Dakika 90 zimemalizika hapa za mchezo wa fainali kati ya Azam FC ambao walikuwa wakicheza dhidi ya Simba Sports Club. Azam FC hii leo wakiwa wamefanikiwa kutetea taji lao ambao walikuwa wamelitoa mwaka 2015, lakini mwaka 2018 wamerejea tena kulikamata taji hilo ambalo wanajivuniwa wanalirudisha maskani yao kule Mbagala Chamazi jijini Dar es Salaam. Kile kilichofanywa mwaka 2015 na Kipre Cheche na John Raphael Bocco hii leo kimerudiwa tena na Shaban Idi Chilunda pamoja na Agrey Morris na timu nzima kwa ujumla ambao wameweza kuisaidia timu hii tangia mwanzo wa mashindano mpaka kufikia hii leo na kuweza kuwa mabingwa kwa mara nyingine wa CECAFA Kagame Cup mwaka 2018. Hapa niko na wachezaji wa pande zote mbili, lakini nikianza na Mohamed Hussein kwa upande wa Simba, atueleze kwa uchache hali ya mashindano ilikuwaje pamoja na mchezo wenyewe. Mohamed Hussein, pole kwa kupoteza mchezo muhimu zaidi kwa upande wenu, lakini mchezo unauzungumziaje hasa hii leo?
Tunashukuru tumeanza mchezo wetu salama na tumeweza kupoteza dakika za mwisho.
Ugumu ulikuwa wapi hasa, kwa sababu ulikuwa ni mchezo muhimu zaidi kwa Simba ambao ni miaka mingi imepita tangu wachukue taji hili?
Nafikiri ulikuwa ni mchezo wetu wa mwisho na hii ilikuwa ni fainali. Tulikuja kwa ajili ya kupata pointi tatu, lakini tunawapongeza wenzetu wameweza kutumia nafasi ambayo wamepata, wameweza kupata matokeo.
Mashindano kwa ujumla yalikuwaje? Wewe ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamecheza tangia mwanzo mpaka hii leo katika mchezo wa fainali, ulikuwa nahodha na umeweza kuongoza kikosi chako katika mchezo huu.
Tunashukuru Mungu tuliweza kuanza vizuri mashindano haya na mpaka leo tumeweza, maana malengo yetu kwa ni kufika fainali na kuweza kuchukua ubingwa, lakini tunamshukuru Mungu tumefika fainali, lakini hatukuweza kutimiza lengo letu la mwisho ambalo kuchukua ubingwa. Lakini yote kwa yote tunashukuru tumemaliza mchezo salama, tutajipanga kwa mchezo itakayofuata.
Mashindano haya kikosi chenu tumeona mkicheza mkiwa na wachezaji wengi wapya ambao wamesajiliwa msimu huu na wengine hawakuwa na bahati ya kucheza katika msimu uliopita, lakini katika mashindano haya mmecheza nao. Kwa upande wako, kupitia haya mashindano, kuna kitu ambacho unakiona kimeongezeka kwenye timu yenu kwa ajili ya msimu ujao wa ligi?
Kuna kitu kimeongezeka sababu ukiangalia wengi tulikuwa tupate nafasi katika ligi iliyoisha, lakini sasa hivi imekuja mashindano tofauti tofauti tumeweza kupata nafasi. Tunashukuru Mungu, lakini nafikiri imetujengea pia confidence upya, kwa tutaendeleza mapambano katika ligi itakayoanza.
Kampuni ya Azam Media hii leo imezindua redio yake inaitwa 107.3 UFM. Naomba nikukabidhi t-shirt hili kama sehemu ya uzinduzi wenyewe na wewe uweze kuenjoy. Naomba uchukue ulivae. Yeah, naomba uvae Watanzania waone ni 107.3 hiyo UFM inasema sisi ni wewe, tuko pamoja na kila Mtanzania na watu wengine wote ambao wanapata fursa ya kusikiliza redio hii kupitia kingamuzi chetu huko mikoani, lakini kwa hapa Dar es Salaam frequency yetu ni 107.3, unaweza kuenjoy kama hivyo.
Poa, asante.
Shukrani sana.
Asante.
Huyo ni nahodha wa timu ya Simba akiweza kuvaa t-shirt hiyo ya UFM naye akijivunia hii leo ikiwa ni uzinduzi maalum ambao umefanyika wa radio hii, radio ambayo inakwenda kwa kauli mbiu ya sisi ni wewe. Wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wa 107.3 unaweza ukaenjoy kuendelea kusikiliza matangazo ya mchezo huu pamoja na sherehe ya kugawa zawadi ambayo inaendelea, lakini pia ninaye mfungaji bora wa mashindano haya na mfungaji wa goli la kwanza katika mchezo huu, Shaban Idi Chilunda. Shaban Idi, hongera kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Umeweza kutetea taji lenu, umeweza kufanya kazi ambayo ilifanywa na wakongwe John Raphael Bocco kipindi yuko Azam, Kipre Cheche kipindi yuko Azam, lakini hii leo umefanya kazi hiyo na umeweza kutetea kikosi chako na kuweza kuifanya timu yako kuwa mabingwa kwa mara nyingine wa michuano hii.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kutujalia tumemaliza hivi na ubingwa. Pili, haikuwa kazi, yani haikuwa rahisi kama hivyo, ilikuwa ngumu sana. Tumepigana, tumejitahidi na kuweza kulibakisha. Kwa shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu, mashabiki wetu, wachezaji wote, yani kwa ujumla tunashukuru sana.
Mashindano kwa ujumla unaweza ukayazungumziaje hasa yalivyokuwa kwa upande wako tangu ulivyoanza mpaka kufikia hii leo mmefanikiwa kuwa mabingwa?
Mashindano yalikuwa magumu sababu kama haikuwa timu za Tanzania peke yake, kulikuwa na timu za nje ya nchi. Kwa mashindano yalikuwa magumu, lakini sisi tumeweza kujitahidi na kuweza kufanikiwa kutoka na ushindi.
Nikushukuru Shaban Idi, lakini hii leo kampuni ya Azam Media imezindua redio yake ya 107.3 UFM, inakwenda na kauli mbiu ya sisi ni wewe. Naomba nikukabidhi hii t-shirt kama pongezi ya kuweza kuwa top scorer wa michuano hii, lakini pia kuipatia timu yako goli la ushindi kwenye michuano hii. Naomba uivae, watazamaji wetu waweze kuona jinsi utakavyopendeza wakati unaenda kuvaa medali yako. Unaonaje?
Imekaa poa.
Oh, nikushukuru na nikutakie safari njema huko uendako.
Yeah.
Job Ndugai anampa kombe lile ama anamkabidhi kombe lile Agrey Morris, akwambia onesha hapa CECAFA Kagame Cup 2018, mabingwa hao Azam Football Club. Na hivi sasa Azam Football Club rasmi wametetea taji lao la CECAFA Kagame Cup. Shaban Idi Chilunda akiwa ni top scorer magoli 8 akiongoza timu yake, lakini katika fainali akifunga goli Agrey Morris ambaye amebeba taji lile amefunga goli la ushindi. Azam FC ni machampion wa CECAFA Kagame Cup 2018. Ni sherehe, ni furaha, ni mafanikio katika klabu hii ambayo haina muda mrefu sana katika anga la michezo ya Tanzania, lakini wametisha Afrika Mashariki na Kati. Simba akipoteza fainali, Hans van der Pluijm akinyanyua kwapa kwa mara ya kwanza la mashindano haya makubwa na yenye heshima kubwa ambayo yana muda mrefu sana ndani ya ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati.
Naam, ni furaha na shangwe kwelikweli, na kama unavyoona mashabiki na wachezaji wakiwa wanamnyanyua Hans van der Pluijm. Ni taji lake la kwanza akiwa ndani ya Azam FC kama kocha mkuu wa timu, na ameanza vizuri, unaweza ukasema hivyo. Nyota njema huonekana asubuhi siku zote, ikiwa ni furaha na shangwe nderemo miongoni mwa mashabiki, wachezaji pamoja na viongozi wa Azam FC ambao wamefanikiwa kutetea taji waliochukua mwaka 2015 katika uwanja huu huu wa Taifa. Na rasmi sasa Azam Football Club ndio mabingwa wapya wa michuano ya CECAFA Kagame Cup mwaka 2018. Shaban Idi Chilunda atakuwa na kitu ambacho anaondoka nacho wakati anaelekea huko CD Tenerife Hispania, kwamba aliondoka lakini alikuwa na taji la ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati CECAFA Kagame Cup mwaka 2018.
Shangwe, nderemo na vifijo kwa wachezaji wa Azam, viongozi wao wa bench la ufundi, lakini pia baadhi ya mashabiki ambao wamefika pale uwanjani wakichukua kumbukumbu katika siku muhimu kabisa hii Julai 13, 2018, wakishinda taji la pili ambalo linawapa heshima kubwa katika soka hili la Afrika Mashariki na Kati. Ni furaha bado. Sasa washindi wa pili Simba wakiongozwa na, wamebadilishana jezi fair play, Dr. Harrison Mwakyembe akiwa na spika wa bunge la Tanzania. Kama ufahamu spika wa bunge la Tanzania, na thubutu kusema ni mwanachama na shabiki wa Simba. Sina hakika na mwanachama, lakini ile ushabiki wa Simba ni dhahiri kabisa.
Ni shabiki wa Simba.
Yuko pale na bila shaka atakuwa anafurahia timu yake kuwa mabingwa wa timu yake imepoteza kumradhi dhidi ya Azam.
Si haba kushika nafasi ya pili katika michuano ambayo ilikuwa na timu 12.
Nafasi ya pili sasa, ambao ndo
Kwa hiyo kuwa katika nafasi ya pili pia si haba, kilikuwa ni kitu ambacho wanajifariji nacho, na ndio maana wanavaa medali, kwa sababu kitu ambacho amekifanya kusema kweli si kidogo. Deogratias Munishi ambaye leo alisafirishwa unaweza ukasema na Agrey Morris katika faulu ile ambayo iliipa Azam ubingwa msimu huu.
Pascal Wawa akipongezwa na Salim Abdallah, kaimu rais wa Simba, lakini yeye angalau ana taji moja la mashindano haya hapa hapa uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na alikuwa mchezaji bora wa mashindano ya CECAFA Kagame Cup 2015, mlinzi kitasa kwelikweli, lakini leo anapoteza fainali akiwa timu nyingine, miamba ya kandanda Afrika Mashariki na Kati, Simba.
Sambamba na wote ambao tumewataja katika lile jopo la wanaotoa zawadi, pia yupo makamu mwenyekiti wa Azam FC Abdul Karim Amin Popat akiwa katika watu wale miongoni mwa hao ambao unaona try again, huyo akiwa anamwambia bwana Masud Juma, haya si haba, nafasi ya pili ambayo tumepata, hakuna namna ilikuwa iwe hivyo, ilikuwa ni lazima apatikane mmoja ambaye amekuwa bingwa. Lakini baada ya mchezo huu wa fainali, Baraka Hudson Mpenja, miongoni mwa vitu ambavyo havijabadilika vibaki vile vile ambavyo vilikuwepo kabla ya mchezo wa fainali ni ule mchezo ambao ulizaa mabao mengi zaidi kati ya Azam FC na Rayo ambao ulizaa mabao 6, Azam akishinda mabao 4-2. Lakini pia timu ambayo imefungwa mabao mengi kabisa imesalia kuwa timu ya Dakadaha ambayo imefungwa mabao 9, huku Rayon Sport wao wakiwa wamefungwa mabao 7.
Kwa hiyo ndio timu ambazo zimeruhusu mabao mengi zaidi,
Wakati huo utaratibu ule wa kuwapa medali ukiendelea, ni kukumbusha tu kwamba Azam katika mashindano ya mwaka huu katika mechi zao tano toka wameanza, mechi sita mpaka fainali, mechi ya kwanza walishinda magoli 2-1 dhidi ya Katori ya Sudani Kusini, na mechi ya pili wakatoka sare ya bao 1-1 na Vipers Sports Club. Wakati huo sasa ile mfano wa hundi ya dola 10,000 inatolewa kwa
dola 20,000.
dola 20,000 kwa Simba mshindi wa pili, 10,000 ni kwa mshindi wa tatu ambao ni Gor Mahia, dola 20,000 ambao ni sawa na milioni 40 ama zaidi ya milioni, ama unaweza kusema milioni 40 na ushe za Tanzania.
Naam. Naam.
Lakini mechi nyingine Azam walishinda magoli 2-1 dhidi ya JKU. Wakati huo sasa mabingwa Azam wanaanza kuvalishwa medali zile, na katika hatua ya robo finali Azam akashinda kwa magoli 4-2 dhidi ya Rayon Sports, nusu finali 2-0 dhidi ya Gor Mahia, na leo finali 2-1 dhidi ya Simba. Kwa hiyo Azam hawajapoteza mechi yoyote na wametoka sare mechi moja tu, wameshinda michezo mitano, sare moja tu mpaka wanachukua ubingwa.
Na kama ilivyo kwa wenzao Simba ambao mchezo huu ambao wamewafunga ndio pekee waliopoteza katika mashindano ya mwaka huu, na mchezo wa kwanza kabisa waliweza kuibugiza mabao 4-0 Dakadaha ya Somalia, lakini katika mchezo wa pili wakaja wakashinda 2-1 dhidi ya APR Mapere kutoka Rwanda, na mchezo wao wa tatu wakaja wakatoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Singida United katika kuhitimisha hatua ya makundi, na mchezo wa robo finali wakaja wakashinda 1-0 dhidi ya AS Port ya kule Djibouti. Nusu finali wakaja kuinyuka JKU ndugu zao wa Tanzania kutoka kule visiwani Zanzibar bao 1-0, na katika mchezo wa fainali wakaja kupoteza mabao 2-1 dhidi ya mabingwa watetezi ambao ni mabingwa tena Azam FC.
Wakati wa wachezaji Shaban Idi Chilunda, mfungaji bora wa mashindano, akiweka rekodi magoli 8, amekuwa na kiwango kizuri sana, anapongezwa na rais wa TFF Wallace Karia, Dr. Harrison Mwakyembe, Mudathir Yahya Abbas, taji la pili la Kagame Cup. Wakati Mwadini Ali pia ni taji lake la pili. David John Mwantika hajawa na msimu mzuri wa mashindano haya. Hans van der Pluijm akishinda taji la kwanza la mashindano haya akiwa kocha wa Azam FC Idi Abubakar, na anafurahia taji la pili kama ilivyokuwa kwa Nasra Cheche. Juma Mwambusi kwa mara ya kwanza kocha msaidizi akishinda taji hili kubwa kabisa, lakini pia daktari wa Azam FC Mwanandi Mwankemwa amekuwa sehemu muhimu kweli kweli, bila kumsahau mbunifu Jafar Idi Maganga ambaye ndo afisa habari wa Azam Football Club. Aggrey Morris ni wa mwisho, tafsiri yake anakwenda kupewa lile taji na ile medali ya dhahabu, gold medal, na ndo ananyanyua kwapa Aggrey Morris, moja kati ya wachezaji waandamizi kweli kweli.
Na yeye ndo anakuwa wa kwanza kunyanyua kwapa.
2015 aliyenyanyua kwapa kwa John Raphael Bocco, alikuwa captain,
Ya, ndo alikuwa nahodha na alikuwa ni mfungaji pia wa miongoni mwa magoli ambao walifunga katika mchezo wa fainali, yeye na Kipre Cheche Herman.
moja ikifungwa na Kipre Herman Cheche, dola 30,000 mfano wa hundi hiyo, zaidi ya milioni 60 ama milioni 60 na usheza Tanzania. Azam mabingwa wa CECAFA Kagame Cup 2018, wakati huo mwali ama taji lile. Inaonekana mambo yatakuwa ni mazuri hapa. Aggrey Morris akamwambia chukueni hundi. Spika wa bunge la Tanzania Job Ndugai anampa kombe lile ama anamkabidhi kombe lile Aggrey Morris, akwambia onesha hapa. CECAFA Kagame Cup 2018 mabingwa hao Azam Football Club, na hivi sasa Azam Football Club rasmi wametetea taji lao la CECAFA Kagame Cup. Shaban Idi Chilunda akiwa ni top scorer magoli 8 akiongoza timu yake, lakini katika fainali akifunga goli Aggrey Morris ambaye amebeba taji lile amefunga goli la ushindi. Azam FC ni machampion wa CECAFA Kagame Cup 2018. Ni sherehe Ni furaha, ni mafanikio katika klabu hii ambayo haina muda mrefu sana katika anga la michezo ya Tanzania, lakini wametisha Afrika Mashariki na Kati. Simba akipoteza fainali, Hans van der Pluijm akinyanyua kwapa kwa mara ya kwanza la mashindano haya makubwa na yenye heshima kubwa ambayo yana muda mrefu sana ndani ya ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati.
Naam, ni furaha na shangwe kwelikweli, na kama unavyoona mashabiki na wachezaji wakiwa wanamnyanyua Hans van der Pluijm. Ni taji lake la kwanza akiwa ndani ya Azam FC kama kocha mkuu wa timu, na ameanza vizuri, unaweza ukasema hivyo. Nyota njema huonekana asubuhi siku zote, ikiwa ni furaha na shangwe nderemo miongoni mwa mashabiki, wachezaji pamoja na viongozi wa Azam FC ambao wamefanikiwa kutetea taji waliochukua mwaka 2015 katika uwanja huu huu wa Taifa. Na rasmi sasa Azam Football Club ndio mabingwa wapya wa michuano ya CECAFA Kagame Cup mwaka 2018. Shaban Idi Chilunda atakuwa na kitu ambacho anaondoka nacho wakati anaelekea huko CD Tenerife Hispania, kwamba aliondoka lakini alikuwa na taji la ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati CECAFA Kagame Cup mwaka 2018.
Shangwe, nderemo na vifijo kwa wachezaji wa Azam, viongozi wao wa bench la ufundi, lakini pia baadhi ya mashabiki ambao wamefika pale uwanjani wakichukua kumbukumbu katika siku muhimu kabisa hii Julai 13, 2018, wakishinda taji la pili ambalo linawapa heshima kubwa katika soka hili la Afrika Mashariki na Kati. Ni furaha bado, na amekuwa na msimu mzuri. Wakati huu sasa watakuwa wanasubiri Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara, ambapo walizidiwa kete na Simba ambao walishika nafasi ya kwanza kwa maana ya mabingwa, na nafasi ya pili wakashika Azam FC, nafasi ya tatu Yanga.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.